Adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenzake anayepewa pesa na mzungu ili amdhuru au amuue Mwafrika mwenzake. Naomba usikilize historia fupi kabisa ya ugomvi wa Kongo DR na Rwanda ambao inatolewa na Nyerere zamani kabisa. Kipindi hicho M23 walikuwa wanaitwa Bwanyamulenge, I think. Ndugu zangu, Nyerere ameongea short and clear kinachoendelea DR Congo. Kwanza inatakiwa ujue kwamba unavyosikia Umoja wa Mataifa, weka kwenye bracket Marekani, na unavyomsikia Marekani ni mtu anayependa maslahi, faida kuliko hata uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo usije ukasikia Umoja wa Mataifa unasaidia sehemu ukasikia kama ni watu wazuri sana. Toa hilo kwenye akili yako. Idara zote za Umoja wa Mataifa zilianzishwa na Marekani baada ya vita kuu ya pili katika kumsaidia kuicolonize dunia nzima. Kipindi hicho Marekani imeshailazimisha dunia iamini kwamba dola ndio kitu cha thamani kuliko kitu chochote duniani. Kwa hiyo kazi ya Marekani ilikuwa ni kuprinti dola na kusimika hizo ofisi zake za UN popote anapotaka. Kumbuka dola inakufa, ndio maana unaona Marekani hatoi tena misaada, kajitoa kwenye WHO, shirika la afya, sijui hataki kuleta sijui VVU. Nani alikwambia Marekani anasaidiaga? Mange Kimambi ndo alikwambia Marekani inasaidiaga bure? Mange nitamjibu baadaye. Kwa unaposikia eti labda wanajeshi wa Tanzania wamekwenda kulinda amani chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa, hawalipwi na Tanzania, wanakwenda kulipwa na Marekani. Sikia Ramaphosa akaleta wanajeshi wake wa South Africa kuja kusaidia kulinda amani Kongo. They are being paid by America. Kwa hiyo usije ukasikia Umoja wa Mataifa ukatetemeka sana kwamba ni malaika wameshuka kuja kusaidia amani sehemu. No, wamekuja. Samsikilize Nyerere kidogo, alafu ndo nije tuongee.
The Banyamulenge are not immigrants to Zaire. They're not. The kingdom of Rwanda was partitioned between the Germans and the Belgians. And the Belgians took a part of the kingdom of Rwanda, the traditional kingdom of Rwanda, with the people. So when we say respect that border, which was agreed between the Germans and the Belgians, we must also be saying respect the people whom you received under that partition. You can't turn round and say, we no longer want you. You are no longer citizens of our country. What are you going to do? Are you going to return them alone, or you return them with the piece of land? You can't say, go home. Home where? We couldn't in Tanzania get fed up with the Maasai and say the Maasai go home to Kenya. Kenya is not their home. These are Maasai of Tanzania. And my friend Moi can't, for some reason or other, get fed up with the Maasai of Kenya and say, go back to Tanzania. That is not back to Tanzania. They've never been in Tanzania. They've always been there. Their country was partitioned between the British and the Germans. And part of them went to Deutsche East Africa, and part of them went to British East Africa. They are Kenyans. They are not Tanzanians. And our Maasai are Tanzanians. They are not Kenyans. If we want them to live under the same flag, Kenya and Tanzania should federate. The only way we can put the Maasai under the same flag. So that's a problem in Zaire, this problem of the Banyamulenge.
Nyerere ametoa historia kidogo sana ya namna gani wazungu waligawana Afrika. Kumbuka wazungu wanakuja Afrika, tulikuwa na mfumo wa kifalme. Unavyosikia Mchaga ana ufalme wake, unavyosikia Mhaya ana ufalme wake, Mtusi ana ufalme wake, Mhutu ana ufalme wake. Sasa hawa bwana baada ya kuchukua Afrika nzima wakaenda Ulaya wakagawana wanavyotaka wao. Kuna baadhi ya makabila, yani falme, wazilikata katika mipaka yao. Kwa ufalme ukajikuta uko nchi hii na nchi hii. Mfano Wameru kwa hapa Tanzania kuna Wameru wa Tanzania na kuna Wameru wa Kenya. Hivyo kuna Makonde wa Tanzania na Makonde wa Msumbiji. Sasa hili ndilo linaloitafuna Kongo. Kifupi, Wakongomani walio chini ya mwavuli wa Marekani ambaye anataka madini ya Kongo, wanataka wale Watusi warudishwe Rwanda kwao, wapewe ile ardhi, wanyonye yale madini wanapotaka wao. Wale Watusi wataondokaje pale wakati wamezaliwa na kukulia pale? Niambie wewe ambaye hata mimi akili yangu ilikuwa maybe programmed kwamba Kagame ni mbaya. Nitakuwekea video nyingine ya huyu jamaa Mganda ambaye ndo kamaliza kila kitu kuhusu ugomvi wa Rwanda na Kongo.
Yaani huyu Mganda ndo katoa the real. Hicho kingine unachokisikia tofauti na hicho cha huyu Mganda ni siasa za dunia. Huo ndo ukweli. Huyu Mganda ameongea. Serikali ya Kinshasa ya Tshisekedi inataka Watusi waondoke pale waende Rwanda. Nataka nitoe mfano mzuri ili watu waelewe. Hivi vuta picha wa Meru wa Arusha wangekuwa wanateswa na serikali ya Tanzania, eti waondoke warudi Kenya. Unafikiri Wameru wa Kenya wasingewasaidia Wameru wa Tanzania? Kagame ana haki ya kuwasaidia wale Watusi wenzake kupigania haki yao. Unajua ndo yale yaliyo nayosemaga hata kwenye baadhi ya video zangu. Warusi wanajiendesha kwa federation, kwamba kila federation inasimamia maendeleo ya federation yake, huku serikali kuu ikiangalia maendeleo ya nchi nzima. Ila watu wa magharibi wametuletea sheria kwamba serikali kuu ita control kila kitu. Maana yake nini? Serikali kuu haiwezi kupeleka maendeleo kila mahali. Sasa serikali ya Kongo inataka icontrol kila kitu ili iweze kuwapa wazungu access ya yale madini ya Watusi, kitu ambacho Watusi hawataki. Watusi wanataka wa control yale madini wao, wayavune, wayauze wanavyotaka wao na kujenga sehemu yao iendelee. Sasa serikali ya Tshisekedi haitaki, ndio tunaanza kupewa hizi ngonjera za Kagame ni mbaya. Yes, Kagame lazima wasaidie Watusi wenzake. Damu ni nzito kuliko maji. Sio kweli Meru wa Arusha angekuwa anateswa Meru wa Kenya, alafu Meru wa Arusha akaenda kuomba msaada kwa Meru wa Kenya, Meru wa Kenya angekataa. Hicho kitu hakipo. Damu ni nzito kuliko maji. Amani ya Kongo ni Watusi wapewe haki ya kumiliki sehemu yao yenye madini, wayavune wanavyotaka, wayauze, walipe kodi kwa Tshisekedi na waujenge mji wao. Ndicho Watusi wanachokitaka, nothing else. Unachokisikia ni ngonjera. Kila anayekwenda pale kazi yake ni kuvuna, akiwa analindwa na mwavuli wa Marekani, sababu madini hayo yote mwisho wa siku yanaenda kwa kina Marekani tu. Wamarekani wana msemo wao, if you have gold and oil it's American interest, it's not yours. Ni msemo wa Marekani. Kama una mafuta na dhahabu na madini mengine pia ni vya kwao wao wavimiliki. Huo ni msemo wa Wamarekani. Oil and minerals are America's interest, it's not yours, sio vya kwako. Tutavilinda na kuvivuna sisi, tutakugaia kidogo tu. Sikiliza full story ya ukweli halisi wa vita ya Kongo kutoka kwa huyu Mganda. Anaongea Kiingereza laini sana, utamuelewa tu.
Before you blame Rwanda on the issue of the M23 in the Democratic Republic of Congo, I want to give you a small background about exactly what is happening in the eastern part of the Congo. How did it all start? Because all you hear is that Rwanda is supporting M23 rebels, the DRC government is fighting against the M23 rebels to take the eastern region of the Democratic Republic of Congo. That's what you hear in the news every day. I want to tell you exactly what's happening there. Let's go back to where it's all started. During the infamous Berlin Conference in Europe, when Europeans were dividing Africa amongst themselves, the Belgians took Congo, the Germans took Rwanda, Germans took Tanzania as well, and the English took Uganda, carving out this area amongst themselves as Europeans. They didn't care which tribes they were cutting in between. Most tribes in Africa have been cut in between. At the borders of most African countries, you find that the same tribe is found on each side of the border. It is very common across Africa because the Europeans did not care how they are dividing these tribes. All they did is just, you're taking this, we're taking this, you're taking this, we're taking this. So that's how they divided the DR Congo, Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania, around that area. And the Tutsi tribe ended up having its territory divided between two countries, Rwanda and the then Zaire, which is today's Democratic Republic of Congo. Now, why are the M23 rebels fighting against the Democratic Republic of Congo forces and the United Nations in the eastern part of the Republic of Congo? And who are the M23? The M23 rebels are a rebel group that was formed by the Tutsis themselves to defend their territory, which is the eastern part of the Democratic Republic of Congo. Now, to defend against who? Against the Democratic Republic of Congo government, which has been trying to take over their land, the eastern part of the Democratic Republic of Congo, for decades now. You might be wondering how a group of people might be trying to defend themselves against their own government in their own country.
Yes, yes. That's the Democratic Republic of Congo. There is no rule of law. Everybody for himself. If you are weak, you are displaced. And this is what happens. Countries like the United States, China, and Russia have gone to the Democratic Republic of Congo, have chosen territories that they want to take over, and they've armed tribes that live there to fight off some tribes. So weaker tribes are taken over. So every tribe in the Congo DRC has to arm itself to the teeth. Those who have more arms and stronger, they take more territory. Government is in on it. The United States, the EU, they use the United Nations troops as cover for gang warfare that is going on in the DRC. There's no government in the DRC. They call themselves government, yes, because they run things from Kinshasa. But in actual fact, they are a gang that represents the United States, France, and others to loot the DRC. And what do they do? The Democratic Republic of Congo forces themselves will go out there and displace their own people off their land and allow American, British, and Belgian and French companies to be mining on those lands while the indigenous people on those lands have been displaced into refugee camps. Some have been displaced into other countries. Generations are born outside the Congo because they can't go back. They've been displaced and their lands are being guarded by the gun. Under the watch of the Democratic Republic of Congo government. This is why the Tutsis in the eastern part of the Congo armed themselves, starting with the Banyamulenge, now with the M23. Because if you don't arm yourself in the DRC as a tribe, you are finished, especially if you have rich land like the eastern part of the DRC that belongs to the Tutsis. So the M23 rebels had to arm themselves to fight to defend their territory. The eastern part of Congo is rich with uranium, lithium, and other semiconductor minerals that are used to make phones and drones and everything. So now the world is moving towards drones and phones, these smartphones and everything, and electric car batteries and everything. And these minerals are in abundance in the eastern part of the Congo. Are you following me? So government forces are fighting to take the eastern part of the Congo away from the Tutsis. The Democratic Republic of Congo government is not being very honest. The truth is they are fighting to take away the eastern part of the Congo so that the United States and other countries can enjoy exploiting those minerals in the eastern part of Congo after displacing the people, the Tutsis, the rightful owners of the eastern part of the Congo. Now, how does Rwanda come in? Follow me now. Rwanda comes in because there is a Tutsi government in Rwanda. And they are one people, by the way. They are just divided by the borders. They speak one language. They have one culture. They have the same religion. So they went to Rwanda and asked for help from Rwanda. So what does Rwanda do? They are countrymen, they are clansmen. Can they let them down? No. Because even when they are mining their own land as Tutsis in the eastern part of the Republic of Congo, they are not going to export their minerals that they are mining from there through Kinshasa or through other places. They have to find safer routes that they trust. So where are the safer routes to get the minerals out? It's Rwanda and Uganda. Do you understand what's going on here? So they fostered a relationship with Rwanda. Now, what does Rwanda benefit? From the exports, of course. One. Number two, after the genocide in Rwanda, it was a fight between the Hutus and the Tutsis. The Hutu tribe also is found in Democratic Republic of Congo, and it was divided in half by the Europeans. It is also found in the Democratic Republic of Congo, by the way. This is how complicated this whole thing is. So now, The Hutus, after being defeated in Rwanda, they escaped to the DRC. So when they escaped to the DRC, they were regrouping there to come and overthrow the government by force in Rwanda. So I said, how does the Rwandan government benefit from this scenario? Number one, I said, exportation through Rwanda of minerals. Number two, national security of the Rwandan government, the Rwandan people, has to be guaranteed. How? Because the Hutus could regroup and attack Rwanda again. So how do they guarantee national security as Rwanda? They have to keep those Hutus in the DRC in check. So how does Rwanda do that? They use their clansmen, the Tutsis that are found in the DRC, to keep the Hutus in the DRC in check. Do you see there? So that's the second way that Rwanda is benefiting from the relationship that it has with the Tutsis that are found in the DRC. Now, the DRC government is not being honest because they are trying to push the Tutsis out of the eastern part of the Congo, saying they have to go back to Rwanda. Where do they go back to? The eastern part of the Republic of Congo is their land. It is their land. You cannot expel a people and leave their land. The DRC government is not being honest. What they want is the minerals, the uraniums and the lithiums and other semiconductor minerals that are found in the eastern part of the Congo, the land that belongs to Tutsis. So they want to expel the Tutsis from there to Rwanda. You cannot, because these people is their land. The Europeans just divided it and said, this is Congo, this is Rwanda. So the DRC government, by not being honest on this issue, is complicating things. And the United Nations is coming in an already chaotic situation. But everybody knows the United Nations is the United States. So the United States has interest in the eastern part of the Republic of Congo because it is rich with semiconductors, which are important for nuclear arms production, drones, and all these phones and car batteries and airplanes and everything in the eastern part of the Congo. That's why the war is concentrated on the eastern part of the Congo, because the United States and its allies are fighting to push the Tutsis off their land, because their land is rich with minerals that are used in making of semiconductors, drones, and nuclear weapons. This is why they are fighting hard.
Elimika usiwe.